Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kimekwenda kwa wawili, Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza pia naye ameichukua hiyo. Golikipa bora nimeshamtaja Diarra, na nyingine nyingi tu ambazo zimekuwa kwa siku ya jana, lakini pia mwisho wa siku kwa na kikosi bora pia timu yenye nidhamu KMC pia wamechukua hiyo tuzo. Mchezaji bora kabisa ndio imekuwa tuzo kubwa ya mchezaji bora wa msimu MVP Fiston Mayele. Kikosi bora cha msimu ambacho kimetangazwa pia jana, golini Diarra, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Dickson Job, Enoch Inonga, Bakari Nondo, Mzamiru Yasin, Bruno Gomez, Saido Ntibazonkiza, Fiston Mayele na Clatous Chota Chama. Hao ndio wachezaji 11 kikosi bora pia cha msimu kwa namna ambavyo kimetangazwa. Kwa hiyo tuzo zimefanyika jana, hazikuwa na maswali mengi, yani kwa wale walioshinda ni kama walistahili kushinda. MC Paul.
Yes, of course. Kabisa walistahili kwa asilimia 100 kwenye kila kipengele kwa mtazamo wangu. Vile vile kulikuwa kuna ungwana mkubwa sana wakati wa sintofahamu ya mfungaji bora, tuzo ile itaenda kwa nani. Nilitoa mtazamo wangu kwamba tayari tulipokuwa tumekwama ni wapi, na bodi kama bodi kikanuni wameshindwa kuliclarify hili, so inabidi liende kumalizika kibusara, na nafikiri yes, kilichofanyika ni kitu sahihi. Isingekuwa jambo lenye hekima au lenye usahihi kumnyima yote kati ya Saido ama Fiston Mayele ambao walipambana kufikisha mabao 17, so limemalizika kiungwana hivyo na linabakia kuwa funzo wanapoenda kujiandaa na maandalizi ya msimu ujao wa ligi, watu wa bodi kuweza kuziweka hizi kanuni wazi na bayana mapema kabisa kama sehemu mojawapo kujifunza. Lakini labda maswali kidogo ambapo yameweza kuingia kwenye kichwa changu mahali pa kikosi bora cha msimu. Kikosi bora cha msimu, timu ambayo imetoa wachezaji wengi sio mabingwa wa ligi kuu, lakini ndio imesheheni nyota kwenye kile kikosi cha wachezaji bora 11 wa msimu. So hiyo inafikirisha kidogo. Je,
Manake Simba ametoa 6, Yanga 4, Singida Big Stars 1.
wamemtoa mchezaji mmoja, ina maana kwamba bingwa wa ligi anazidiwa ubora mara moja na nusu ya ile. Ina maana Yanga ana wachezaji wanne, ili hali mtu aliyekamata nafasi ya pili mnyama Simba Sports wachezaji 6 ndani ya kikosi.
Ina shida hiyo.
Kwangu mimi inanipa maswali kwamba kamati ilivyokaa na kutathmini ikaonekana kwamba wachezaji ambao wamekifikisha kikosi chao kwenye nafasi ya pili ya ligi wana ubora wa kuweza kutoa taswira nzima ya wanyota wa ligi kuliko wale ambao wamefanikiwa kuipa ubingwa klabu yao ya Young Africans.
Lakini inawezekana labda jemedari katika tafsiri ya kamati kwamba inawezekana kama kuna siku nilikusikia unasema Yanga wanacheza kitimu zaidi kuliko mmoja mmoja. Inawezekana Simba wachezaji wengi wazuri mmoja mmoja kuliko Yanga ambao wanacheza kitimu zaidi.
Si jana hapa nimewambia hivi, hakuna timu ambayo ina more technical players kwenye nchi kuliko Simba. Haipo. Yaani Simba wenyewe ndo wanawazidi vilabu vyote. Simba wana wachezaji wazuri mmoja mmoja. More technical players wako Simba mmoja mmoja. Na hiyo ndo tafsiri yake umeona. Ukiwachukua hivi wanavyocheza. Yanga sasa, kwa sababu unajua mnapocheza as a team, ku-identify mtu mmoja mmoja inakuja tabu, na hata ukimtoa huyo mtu mmoja mmoja ukiwapeleka kwenye timu ya jumuiya ambao wanakutana na wachezaji wengine, sawa, wale utawaona matatizo yao, kwa sababu waliunganishwa kucheza kama timu kuliko ni uwezo wa mtu mmoja mmoja. Nitakupa mfano. 2013 14 wakati Azam inachukua kikombe, sio? Kulikuwa timu inacheza vizuri sana kwa muunganiko, nayo ilikuwa inaitwa Mbeya City. Ilikuwa timu inacheza kwa muunganiko sana. National team ilipoitwa, waliitwa wachezaji watatu wa Mbeya City ambao wote kwenye national team walirudishwa baadaye. They are better wakicheza pale kama timu. Sawa, lakini walipopelekwa kule kwenda kuingia na watu wengine ili tuangalie uwezo wa kwako wewe mmoja mmoja, akina Hassan Mwasapili sijui Nonga rafiki wakati ule nani Mwegane Yehya.
Yeah.
Sio, ilishindikana kwa mtu mmoja mmoja. Umeelewa eh? Ndio maana hata kwenye 2015 Timu iliyokuwa bora kiwanjani na kuchukua kikombe EPL ilikuwa ni Leicester. Wachezaji wachache mno ambao walitoka wakaenda kujumuika na timu zingine na wakaendelea, akiwemo N'Golo Kante na Riyad Mahrez, kama alikuwepo kati.
2016 ile.
Alikuwepo Mahrez, yeah? Yes, Mahrez alikuwepo na N'Golo alikuwepo. Sawa. Na mpaka walipoenda huko mbele walikuwa better. Lakini the rest wakina drink water. Alikuwa na Chelsea. Kwa sababu gani? Lakini wakiwa pale as a compact kama team, they were better kabisa. Walikuwa wachezaji wazuri mno kama team. Ndio maana Simba wana wachezaji wengi humo, kwa sababu wachezaji wao technically ni bora kuliko wachezaji
Kwa hiyo wewe unaona kwamba selection ilikuwa ni sahihi zaidi
kwa hao wachezaji wa Simba waliokuwepo. Yani hicho mimi kuna sehemu mimi nilishawahi kusema huko nyuma. Kwanza mimi sikuelewa kamati ilimkosaje Akaminko
Kwenye wachezaji 11.
kwenye kiungo, yani Akaminko nakuwaje alikosekanaje Akaminko kwenye kiungo?
Na kuna watu walikuwa na kuna mimi
Yani msimu huu ulivyokuwa.
jana mimi nimeona kuna mtu kauliza swali kupitia Twitter. Yani alikuwa anajiuliza kwenye huyo Akaminko na ndo jina la kwanza ameliandika na Aucho. Anasema yani kwamba akitazama kwamba anaona hao ni watu ambao walistahiki Yeah.
Walipaswa kuwepo, sawa. Ukianza kuangalia kwa msimu, waweke pamoja Akaminko na wachezaji kama mfano kama wengine waliokuwepo kwenye hizo tuzo, unajiuliza kweli huyu alikosa kuwepo? Of course tuzo hazikosi maneno maneno, kwa sababu unajua wanaofanya ni binadamu, saa zingine wanaangalia hiki wanaangalia kile, ikitokea, lakini tukiona kuna shida tunasema. Lakini kwa hapo kwa Simba ku dominate kwa mimi it's okay. Twende sehemu nyingine.
Okay, tumsikilize Tunu akizungumza na rais wa shirikisho Wallace Karia.
Bado tupo kwenye Sports HQ ya EFM na nilipata bahati pia kukutana na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, ambaye nazungumza naye hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na haya ambayo yamejitokeza. Hongera sana rais wa shirikisho kwa hiki ambacho kimejitokeza.
Hongera sote, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mara ya kwanza tuzo zinafanyika katika vituo hivi vya TFF chini ya uongozi wako. Limekuwa ni jambo kubwa sana kushuhudia vituo hivi mbalimbali hapa, na imekuwa pia ni gumzo tunaweza kusema kwa mkoa wa Tanga na hata nje ya Tanga, watu kuona vituo hivi vikiwa vinavutia na vikiendelea pia kukarabatiwa. Una lipi la kuambia Watanzania kuhusiana na vituo kama hivi, mheshimiwa?
Kwanza kama nilivyoongea wakati wa hotuba yangu mle ndani kwamba huwezi kuendelea kwenye mpira kama huna msingi mzuri, na msingi mzuri ni kuanza chini, kuwa na vituo kama hivi. Nilimkoti Arsene Wenger wakati tuko kwenye mazungumzo mara kwa mara, lakini pia tukikutana kwenye vikao wakati tunazungumzia hizi project, msisitizo mkubwa kwamba hizi project ni muhimu, na ametoa takwimu zinazoonyesha kwamba zile nchi ambazo zina vituo kama hivi vinafanya vizuri. Okay, kituo chetu kiko tumekijenga kimaskini kwa sababu tunajenga kwa hela ya FIFA, lakini ukienda ukiangalia vituo vya wenzetu kama Morocco, Egypt, lakini pia na nchi za Ulaya utakuta wameenda mbali sana. Lakini kwa nchi zetu sisi za Afrika Mashariki, sisi nadhani ndio wa kwanza kuwa na kituo kama hiki. Sasa hivi sisi tunasema tuna technical center zetu tatu, tuna Karume, tuna hapa na Kigamboni. Lakini pia tumemaliza leo kwa tukio la tunzo hili. Ni tunzo ambazo mimi naamini kamati ya tunzo na vigezo ambavyo vimewekwa imefanya sehemu yake. Ingawa najua kesho kutakuwa na mijadala huko kwenye maredio yenu, kwenye vituo, kuna wataalamu wengi zaidi watazungumza, lakini sisi wazungumze, ni ya kwao hayo. Mimi nasema hata kabla sijakuwa kiongozi nilikuwa nafikiria vitu vingi vya kufanya, lakini kuna vingine ilikuwa ni nadharia tu. Nilivyokuja kwenye uongozi niliona havifanyiki, lakini vile ambavyo vinafanyika sasa, ile nadharia nilibadilisha ikawa reality, ambayo ndo tumekuwa na vituo kama hivi, tumekuwa na ligi bora kama hizi. Kwa hiyo kila mtu na mtazamo wake. Lakini tu basi tuwe na staha tunapochangia. Kwa mfano tuzo hizi tumeweka vigezo.
Ndio.
Wewe unamtaka mchezaji wako au mchezaji wewe ni meneja wake, basi vumilia, tuna vigezo tumeweka. Kuna vitu vingi vimewekwa. Kuna swala ambalo limekuja ambalo kamati wamenibriefu ni swala la goli Wafungaji magoli. Nadhani hii ni mara ya mwisho tutatoa nani hii, tutatoa zawadi kwa wachezaji wawili waliofunga badala ya mfungaji nani, yani tutatoa badala ya wachezaji wawili tutatoa mchezaji mmoja.
Mchezaji mmoja. Yani hata kama watakuwa
Tutatengeneza kanuni. Wamefungana, tuna vigezo tutaweka wewe mmoja, na ndio maana tunasema Yanga amekosa ubingwa kikanuni. Ehe. Hatuwezi kulazimisha kwamba Yanga naye angetajwa awe bingwa nusu nusu. Ehe. Leo unaweza ukatengeneza hivi viatu viwili, lakini ubingwa huwezi ukautengeneza. Kwa hiyo lazima turudi, kwa sababu anatakiwa apatikane mfungaji bora. Hatujasema mfungaji aliyefunga magoli mengi, mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Mfungaji bora ina maana tuangalie vigezo viko, na bahati nzuri vigezo vilikuwepo, lakini vile vigezo vilikuwa bado havijaidhinishwa na vijawekwa wazi. Kwa hiyo vigezo hivi tu baada ya msimu kuisha, tumeyaelekeza kamati vipeleke kwenye vikao, vipitishwe, viwekwe kwenye kanuni ili viwe.